Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo pesa ni sabuni ya roho. Tunaangazia starehe inayofanikisha au inafanikishwa na wingi wa hela na masoko ya anasa barani Afrika. Baadaye, akili isiyo asili iliyomzidi binadamu. Kituo cha utafiti kilicho na miundo mbinu na hali ya juu chazinduliwa barani Afrika. Kisha chunga vidole visikatike, tunaangazia uraibu wa kupenda simu ya mkono na jinsi ya kupunguza uraibu huo. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hujambo na karibu kwa toleo la leo. Asalamu alaikum na karibu Twende Kasi. Hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu. Tunakupa maelezo na uchambuzi wa kina pamoja na mahojiano. Ukiniita Zawadi Mudibo nitaitika. Tabaka la katikati linaongezeka likiwa na matamanio ya kuwa na maisha mazuri, lakini siku zote usisahau starehe gharama. Tunatizama bidhaa za gharama kubwa zinazopatikana katika soko la Afrika. Una fedha kiasi gani katika akaunti yako ya benki? Idadi ya matajiri walio na dola zaidi ya bilioni 1 ni 20 ndani ya Afrika. Watu hawa wanafanya manunuzi makubwa. Chukulia kwa mfano Afrika Kusini, kulikuwa na manunuzi ya chupa 766,000 za shampeni kwa mwaka wa 2017 pekee. Hii ni kwa mujibu wa kamati ya wafanyabiashara wa bidhaa hiyo ndani ya mwaka huo huo. Nigeria walikuwa waigizaji wa 27 duniani wa kinywaji cha babli, hii ikiwa ni takriban chupa 600,000 babli. Sekta ya vitu vya gharama kubwa Afrika ilichangia zaidi ya dola bilioni 6 kwa mwaka wa 2017. Hii ni kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Takwimu hizi zinahusisha ndege binafsi, boti za kifahari, mahoteli na hiyo hiyo unayofikiria kama mvinyo wangu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya miaka 5, kongamano kubwa la kimataifa la vitu vya gharama ama Condé Nast International Luxury Conference linafanyika Afrika Kusini. Wiki hii wajumbe kutoka sehemu mbalimbali duniani wamekutana jijini Cape Town kujadili biashara ya vitu vya gharama na namna ambavyo bara la Afrika linaweza kujiendeleza kwa kuwekeza katika biashara ya vitu hivi. Mwanahabari wetu Vumani Mkize amezungumza na baadhi waliohudhuria kongamano hilo.
I want people to know that the African continent is a beautiful continent. It has now become definitely a destination spot.
Nataka watu kufahamu kuwa bara la Afrika lina uzuri hata zaidi ya ule wanaofikiria, haswa sehemu nzuri za kutembelea.
I've been coming to South Africa since 1992.
Unaweza kujiuliza kwa nini tunafanya kampeni kubwa sasa hivi?
And right now for me, most important why and why I campaign around you, because I want to see Africa where it should be.
Jibu ni kwa sababu nataka kuona Afrika inafanana na vile inavyotakiwa. Sisi ni wanunuzi wakubwa wa vitu duniani, kwa hivyo tunatakiwa kuwa na bidhaa zetu wenyewe kwa wingi.
We are large consumers in the world, and we deserve to have the brands be in Africa wholeheartedly.
In every society in this world, there are wealthy people
Katika kila jamii duniani kuna watu wenye nazo na wasiokuwa nazo. Afrika inachohitaji kwenye mtazamo wa matumizi makubwa ni kuhakikisha kuwa matumizi haya yanafanyika hapa hapa, kuhakikisha kuwa utajiri huo unasalia na kuwekezwa kwenye kukuza uchumi, kwa sababu matajiri wa Afrika watanunua bidhaa zako. Kwa hivyo ni ama kuamua kununua bidhaa za nje na kutajirisha wengine, ama kuacha fedha hiyo hapa Afrika ili kujiendeleza zaidi. Kwa hivyo unahitaji utajiri kupata utajiri.
to contribute to the economy. So wealth, you need wealth to create.
Haya basi, mwelekezi wangu amewahi ile glasi naye akabugie. Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara. Kampuni ya Google imefungua rasmi kituo cha kufanya utafiti cha kwanza kabisa barani kilicho na asili isiyo asili ya kompyuta iliyo na akili za juu zaidi kumshinda mwanadamu huko Accra, Ghana. Kituo hicho kitashirikiana na vyuo vikuu, mashirika ya utafiti na wanaotengeneza sera ili kubuni suluhu za bara Afrika. Kampuni kubwa zaidi ya kuagiza bidhaa kupitia mtandao barani Afrika, Jumia, inatarajiwa kujiorodhesha katika soko la hisa ambalo la New York ikiwa na matumaini ya kuchuma zaidi ya dola milioni 200. Na si hiyo tu, aidha hafla ya awali ya kuuza hisa kwa umma itakuwa ya kwanza ya aina yake kwa kampuni kutoka bara Afrika.
Shirika la ndege nchini Kenya, Kenya Airways, limesitisha safari zake za ndege kuelekea Sudan baada ya waziri wa usalama wa ndani wa taifa hilo kutangaza kufungwa kwa ndege au kwa uwanja wa ndege wa nchi hiyo. Aidha, hatua hiyo inajiri masaa machache baada ya jeshi la nchi hiyo kumtimua Rais Omar al-Bashir mamlakani. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Je, wewe ni mraibu anayependa simu ya mkono? Tunaangazia athari zake muda usio mrefu. Samahani. Wangwana kidogo wamekuwa ni wengi na inabidi tuwashughulikie. Hujambo, naitwa Zawadi Mudibo na nina uraibu wa kutumia simu yangu ya rununu. Na matumanio ya kwamba sina tatizo, matumizi ya simu ni mambo ya kawaida tu. Iwapo una simu janja, kuna uwezekano kuwa unaitumia hata hivi sasa. Na utafiti unaonyesha kuwa chombo hiki huleta uraibu kupindukia. Na ni uraibu wa aina gani? Eti wastani. Hujambo. Oya kaka, niko kwenye studio bana, nitakupigia baadaye. Subiri, subiri, subiri. Haya mambo haya unajua pia ukiwa mtu wa muhimu. Haya, eti kwa wastani watu huangalia simu zaidi ya mara 150 kwa siku. Samahani, tutaangalia takwimu zingine ambazo kimataifa zaonyesha kuwa kati ya kila mtu au watu wanne mmoja hutumia zaidi ya masaa 7 kwenye simu janja kila uchao. Afrika Kusini, amini usiamini, wastani ni masaa 8 kwa siku. Haya ndio maana tunakupa kauli hiyo. Msimamizi mkuu wa Facebook Afrika, Nunu Shingila, anasema zaidi ya wateja milioni 5.2 wa Facebook hapa barani Afrika huperuzi kwa masaa 6 na dakika 38 kila siku. Je, uraibu wa kupenda simu ya mkono unaathiri vipi biashara na uzalishaji katika kampuni yako? Wataalam chini ya nembo Mia Bora wanatupa kauli yao.
Matumizi ya kulevya ya simu za mkononi mara nyingi yanakuwa na athari mbaya katika biashara au kazini, kwa sababu yanakuwa yanamuondoa mfanyakazi au mfanyabiashara kwenye lengo la kuwa katika eneo lake la kazi kwa wakati huo.
Mimi kama mwanahabari, utendakazi wangu huwa nafanya kazi kwa muda fulani. Kila kipindi kina kazi yake. Kwa hiyo nikipoteza muda mwingi katika wakati wangu kufanya kazi nikiwa kwenye simu, ina maana kwamba kuna kazi zingine ambazo sitoweza kuzifanya katika kipindi kile cha muda.
Ni namna gani tutakavyoweza kuvunja uraibu huu wa simu ili hali simu janja zimekuwa kipengee cha maisha yetu ya kila siku? Naungana naye Mary Kitaka aliye mtaalamu wa saikolojia au mwanasaikolojia. Karibu tena Mary.
Asante.
Tatizo kuu liko wapi katika uraibu huu?
Kwanza ningetaka kusema kwamba sio kila mtu ako na uraibu wa simu.
Naam.
Watu wasije wakashtuka sana.
Naam.
Lakini kujua kwamba uko na uraibu ni wakati unakuta uko kwenye simu masaa mengi na unasahau kufanya mambo muhimu kama kushughulikia watoto, kuzungumza na familia, kufanya kazi, kwenda shule.
Naam.
Hapo ndio kuna shida.
Kwa hivyo manufaa yake ni yapi?
Manufaa ya simu ni mengi na simu tunazitumia hata kusuluhisha matatizo ya kila siku.
Naam.
Kwa hivyo simu yenyewe haina shida kama unaitumia kusuluhisha matatizo ya kila siku, kama kuna kitu ambapo unataka kujua, tuseme unataka kujua vile utatengeneza kitu fulani nyumbani, hakuna shida. Lakini wakati unapokuwa unakuwa kwenye ile simu kwa masaa mengi, alafu unasahau kufanya mambo muhimu ya kila siku, basi kuna shida.
Hapo ndo kuna tatizo. Kwa hivyo mtu atatambua vipi ya kwamba ninavyoendelea hivi labda kuna tatizo? Vipi ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukajichunguza binafsi?
Unaweza kujichunguza kama unaweka ile simu kwenye moto, alafu unashikwa na wasiwasi, ama unakuwa ukizima simu unashikwa na wasiwasi, Ama ukiwa unatumia ile simu kwa muda mrefu sana, unashindwa kulala, unashindwa kufanya mambo mengine, hata kazini hauwezi kufanya kazi vizuri. Mambo kama hayo, unakuta watu wanakupigia simu wanakuambia hawakupati kwa sababu unakuwa kwenye ile simu kila wakati.
Kwa hivyo katika mazingira ya kazi ni vipi ambavyo tunaweza hakikisha kwamba tunatumia ndio, lakini kwa wastani?
Kitu kizuri ni kuweka ile simu ile tunasema silent.
Naam.
Sio kuweka kwa vibrate ama kuweka simu ambaye inalia, kwa sababu wakati inakuwa na hiyo sauti inakutoa akili yako kwenye kazi. Kwa hivyo ni vizuri kushughulikia kazi yako, lakini kuweka ile simu kwenye silent.
Asante sana Mary. Ni Mary huyo Kitaka ambaye ni mwanasaikolojia. Na katika Afrika Magharibi, mafuta yana uwezo wa kuchafua mara 300 zaidi yalivyo Ulaya. Hii ina maana uchafuzi wa hewa unaongezeka kwa haraka na kuathiri wengi. Mwandishi wa BBC Louise Dewas anatuletea zaidi.
Tai mwenye miaka 2 anaugua ugonjwa wa pumu uliosababishwa na uchafuzi wa hali ya hewa. Pembeni yupo Mahmud mwenye umri wa miaka 9 ambaye pia anaugua pumu. Mahmud aliletwa na mama yake kumwona Profesa Idrissa Ba, mmoja ya wataalamu wachache hapa anayejihusisha na masuala ya upumuaji.
C'est un calvaire parce que moi,
Ni kama ndoto. Ilinitisha sana nilipoona mwanangu akiwa na tatizo hili, anashindwa kupumua vizuri. Inatisha sana.
il siffle.
Dr. Ba amefanya kazi hospitalini hapo kwa miaka 15 sasa. Anasema hali ni mbaya.
On se rend compte que tous les jours, nous sommes sollicités.
Kila siku tuna wagonjwa wapya, kila siku tuna kesi mpya za watu wenye pumu, kati ya 5 mpaka 6. Unaona eh? Awali haikuwa hivi. Kwa hivyo kwenye takwimu zetu tunaona idadi inaongezeka zaidi na zaidi na zaidi, na nafikiri inasababishwa na uchafuzi wa hali ya hewa, na ni kitu ambacho ni kibaya sana.
C'est plus lié à l'effet de la qualité de l'air qui est mauvaise.
Serikali inajaribu kuchukua hatua za haraka kumaliza tatizo hili. Imezuia kutoa leseni mpya kwa taksi, hususan zilizochakaa zinazotajwa kuwa sababu kubwa ya tatizo hili. Senegal ni nchi pekee ya Afrika inayochunguza ubora wa hewa yake kila siku, na iwapo hali ya hewa ni mbaya sana, huwataka wananchi wake kusalia majumbani mwao. Lakini bado haijasaidia kupunguza tatizo hili. Mpaka watakapofanikiwa, huenda watoto wengi watakuwa wameathirika na tatizo hili.
Na iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili. Mwisho wa Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi naitwa Zawadi Mudibo. Utatukuta kwenye smartmoney@bbc.co.uk ama ukipenda @Zawadi Mudibo. Uwe na wakati mwema.